Hali gani mwana SNS? Karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi ya Cinderella. Hizi ni simulizi za SNS. Mwandishi wa simulizi hii ni Victor Chuma. Mimi ni Fadhili Kirundwa. Sehemu ya 8 tumeishia pale ambapo Mfalme Umba alikuwa amempiga kofi Mfalme Kala wa ufalme wa Timu. Na baada ya kumpiga kofi alimsisitiza kuwa yuko pale kwa ajili ya kuoa na hayuko tayari kuoa mabinti wa mfalme. Yuko tayari kuoa katika familia ya mzee Kutu. Tuendelee na sehemu ya 9. Cinderella aliamua kuwasogelea karibu wafalme wawili kwa ujasiri wake wa kuwa simba. Hakujali askari wa falme mbili watamzuia au la. Alikuwa anajua wazi kwamba ujio wa Mfalme Umba ni kwa ajili yake. Kadhalika alijua bayana kwamba ujio wa Mfalme Kala hapo Pasha ulikuwa unajaribu kuzuia jambo fulani lisitokee. Ni kweli kama alivyokuwa anawaza ndivyo ilivyotokea. Hata hivyo, wafalme walihitaji ulinzi wa kutosha. Askari wa pande zote mbili walipomwona anawasogelea huku akiwa na silaha zake za uwindaji, upande wa Gomez walichomoka wawili na upande wa Timu walichomoka wanne kwa lengo la kuwazuia asiwasogelee wafalme. Lakini ajabu ni pale Mfalme Umba alipotoa amri yake moja tu, mwacheni aje. Ikasikika sauti inasema, unakwenda wapi fukara? Sikia agizo langu mimi mfalme wako. Unadhani natishwa na uchawi wa hapa Pasha? Maneno haya ya Mfalme Kala bado aliendelea kuwachoma mioyo na kijiji, japo hawakuwa na la kufanya. Lakini Umba hakustahamili udhalilishaji huo uendelee mbele ya binti ambaye alitaka awe mkewe na mbele ya wazazi wao. Umba akatoa amri na kusema, askari, kamateni huyu mfalme mjinga mwenye mvi nyingi kichwani zisizo na hekima. Mara moja askari wa Gomez wapatao 6 walimkamata Mfalme Kala, lakini wale askari wake walitaka kuleta fujo. Pasi na wakutarajia, walijikuta wote na farasi wao wamezungukwa na kuamrishwa waweke silaha zao zote chini na kulala kifudifudi. Cinderella akamuuliza Umba bila uoga, kwa nini unasababisha vurugu katika ardhi ambayo siyo ya kwako? Umba akamwambia, sikuja hapa kuleta fujo wala kuanzisha vita, bali nimekuja kwa ajili ya kufanya mazungumzo na wewe, sio Mfalme Kala. Cinderella akamjibu na kumwambia, mfalme wangu ana haki ya kulinda mipaka yake yote ya nchi yake. Umefanya kosa na bado unanijibu kwa jeuri kwamba umekuja Pasha kufanya mazungumzo na mimi? Mimi si mwanasiasa wala familia yangu haihusiani kabisa na mambo yenu ya kifalme. Kwa amani na kuomba utuachie kijiji chetu salama. Cinderella aliposema hayo, askari mkuu kikosi alitaka kumkamata, lakini Umba alimzuia kwa mkono. Umba akamwambia, Cinderella, mimi ni mfalme. Ninahitaji kuwa na mke atakayenizalia mwana wa kurithi kiti changu mara nguvu za kutawala zitakaponitoka. Kabla Umba hajamaliza hata kusema, Cinderella akamkatiza na kumwambia, mfalme kama wewe huwa binti wa kifalme. Huku Pasha kuna binti wa mfalme. Au lijia ushauri wangu nikuelekeze ufalme uko wapi ukaoe? Umba akaendelea kumwambia kwamba, sikiliza Cinderella, nikwambie, si kila mwanamke mfalme anaweza kuoa, ila kuna mwanamke wa aina yako ambaye mimi napaswa kumwoa. Cinderella akamwambia, unamaanisha unioe mimi au uoe mwanamke anayefanana na mimi? Kuna binti katika kijiji hiki anafanana na mimi, utadhani mapacha wa tumbo moja. Naweza kukuongoza sasa hivi ili tukazungumza naye. Mkielewana, mpeleke ikulu akale vyakula na kusaza. Cinderella aliongea kwa dharau kiasi, ili hali akijua kwamba moyo wa Umba unamtamani. Umba hakuendelea kuchoka, akajaribu kuendelea kujitetea na kusema, Cinderella, kila jambo hapa duniani linatokea kwa sababu. Hata tulipokutana katikati ya msitu wa Kombi, ulinisaidia nisiangamizwe na simba. Yamkini ilikuwa ni ishara kwamba ipo siku moja sisi tutakuja kuishi kama mume na mke, ila mke atakuwa na ujasiri kuliko mume. Sipingi kuwa wewe ni shupavu zaidi yangu, na ndio maana nahitaji uwe mke wangu ili ukanisaidia majukumu mengi mazito ya kuimarisha ufalme wa Gomez. Msikilizaji, kicheko cha dharau kilimlipuka Cinderella bila kujali alikuwa mbele ya mtawala wa ufalme wenye nguvu na unaoogopwa zaidi. Haiwezi kuwa hivyo unavyofikiria Mfalme Umba. Kamwe mimi siwezi kuwa mkeo, wala usipoteze muda wako. Mimi sipo tayari kuolewa na mwanaume yeyote yule.
Najitosheleza kwa kila haja, na kama kukukataa mbele ya watu wote hawa ni kukudhalilisha, basi shingo yangu ni halali yako. Cinderella alichomoa jambia kiunoni na kumwelekezea Umba ili apokee na kumchinja, lakini hakufanya hivyo. Umba akaendelea kujibu na kumwambia kwamba anayependa kwa dhati wala huwa haumizi. Nakupenda Cinderella, wala sitaua binti wa mfalme yote kwa sababu ya ukuu. Huyu Cinderella mbele yangu ndiye alinifanya niwe mfalme ninayeheshimiwa na falme 12. Na leo ninakwenda kuichukua ikulu ya Timu baada ya mfalme wenu kuwatukana hadharani. Ninawaahidi ninyi nyote pamoja na wazazi wa Cinderella kwamba kuanzia kesho, mara tu baada ya binti huyu kukubali kwa kinywa chake kuwa yupo tayari kuolewa na mimi, nitamwapisha rasmi kuwa malkia wa Timu kwa mara ya kwanza katika historia. Mfalme Umba alipotamka maneno haya kwa sauti ya juu ili kila mtu asikie, wazazi wa Cinderella walishikana mikono na kwa nidhamu walimsogelea Umba pale mbele ya halaiki, wakasujudu na kukubali binti yao kuolewa na Umba. Ikasikika sauti ikisema, sisi wazazi wake tumemtoa binti yetu kwa ajili yako mfalme awe mkeo, na mashahidi ni watu hawa wa kijiji cha Pasha. Huyo alikuwa ni mzee Kutu alipotamka maneno haya. Sauti za wanakijiji zikakubaliana naye kwa 100% wakisema, Malkia Cinderella, Malkia Cinderella. Ndivyo zilivyosikika sauti za mayowe na mbinja kutoka kwa wanakijiji waliopinga udhalilishaji na fedheha zilizokuwa zikifanywa na mfalme Kala. Cinderella hakuwa na nguvu wala jeuri tena kupingana na halaiki yote pamoja na wazazi wake. Alikubali kuolewa na mfalme Umba, ila kwa masharti aliyoyahifadhi moyoni kwanza, ili baadaye amweleze Umba wakiwa wawili tu. Mfalme aliposikia maneno ya wazazi wa Cinderella na kushuhudia jinsi wanakijiji walivyokubaliana naye, alicheka kwa furaha isiyo kifani na kujikuta akicheza ovyo ovyo bila ngoma. Cinderella naye alijikuta akitabasamu, japo moyoni mwake hakuwa radhi moja kwa moja. Uongozi wa kijiji cha Pasha hakukubali mfalme aondoke kurudi Gomez, bali kuandaliwa japo sherehe ndogo na kupewa zawadi kwa mujibu wa taratibu zao. Cinderella alirudishwa ndani na kundi la wanawake ili akaandaliwa rasmi kwa ajili ya kuondoka na mfalme. Wapiga ngoma wa kijiji walitendea haki kazi yao kwa kuwaburudisha wanakijiji, huku pombe za asili zikinyweka na kuongeza furaha miongoni mwao. Ulinzi uliimarishwa na jeshi la mfalme katika upande wote, kuanzia kaskazini, mashariki pamoja na kusini katika kijiji, maana ufalme wa Timu tayari ulikwisha chukuliwa kwa mabavu. Baadhi ya askari wapatao 50 waliokuja na mfalme kutoka Gomez waliamriwa waende kuteka ikulu ya ufalme wa Timu na kuhakikisha wanaua kila anayeleta upinzani. Wale askari chambo 10 waliotengwa na mfalme kuwa mbuzi wa kafara vitani ndio waliotangulizwa kwanza, ili wakiuawa mizoga yao itumike kuwa ngao ya kuzuia mishale isipoteze askari wengi vitani. Kwa bahati nzuri, ufalme wa Timu ulikuwa mdogo sana kiasi kwamba askari waliokuwa wameachwa kulinda ngome ya ikulu hawakuwa wanazidi hata 15. Kundi kubwa liliondoka na mfalme Kala na kuwadhihirishia askari wa Gomez kwamba ufalme huu ulikuwa dhaifu sana kijeshi. Hawakuwa na mbinu sahihi za ulinzi wa ofisi ya mfalme ambao ndio ufunguo wa chumba cha siri zote za nchi. Je, katika sehemu ya 10 ni kitu gani ambacho amedhamiria Cinderella kumwambia Umba moyoni, ikiwa kama ni masharti ya ndoa yao? Mwana SNS, nikusisitize usikose sehemu ya 10. Mimi ni Fadhili Kirundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni Victor Chuma. Simulizi za SNS.